Sasa tuje kwenye neno letu la utangulizi kwenye maombi, na lengo la utangulizi huu ni kukuwezesha wewe muombaji uwe na maombi yenye mafanikio. Yaani sio tu nakuja hapa kuomba, lakini kwa kweli kwa kadiri unavyoomba ufanikiwe. Mwambie jirani yako, kwa kadiri unavyoomba unatakiwa kufanikiwa kwenye maombi haya. Hauji tu, lakini pia Mungu akupe kufanikiwa sana kupitia maombi haya, ukapate kibali kisicho cha kawaida kupitia maombi haya. Yaani Mungu akutengeneze kwa namna haijawahi tokea kupitia maombi haya. Bwana asifiwe. Mungu akukarabati kwa namna ya kushangaza kupitia maombi haya. Nasema iwe ni faida. Kwa hiyo Mungu akubariki. Na changamoto nyingine, natambua ya kwamba maombi, na nataka uwe na ufahamu wa ziada, maombi ndiyo mahali ambapo mtu anaweza akapokea majibu, na shetani hataki upokee majibu, hataki kabisa. Yaani hataki upokee majibu, hataki uzijue siri za Mungu, hataki kabisa. Kwa hiyo kwenye maombi ndio maana wengine hawaelewi. Msimu wa maombi pia unakuwa ni msimu wa mapambano mbalimbali, vishawishi na ratiba Sasa uwe mwangalifu. Mwambie jirani yako uwe mwangalifu. Kunakuwa na vipingamizi mbalimbali, vishawishi mbalimbali, Ndio naona huyu leo amekuja kwenye maombi, kesho hajaja, siku tatu amepotea, siku nne tena amekuja. Hivyo vyote ni vishawishi mbalimbali. Na ninakuhakikishia kweli, ukiweza kutunza mtiririko, lazima Mungu akutokee, lazima akutokee. Lakini pia lakini hata kama wako makazini, lakini tuko kwenye mapatano ya maombi. Amina. Na tunawaombea Mungu azidi kuwapa kibali. Lakini kambi hili ni kambi lenye ulazima, halipaswi mshirika mwanafamilia wa VRT akose maombi haya. Na ni maombi ambayo tumeyawekea muda mrefu kabisa. Mshirika muamini akiweza kuwa na stamina ya maombi, yeye kama yeye ni faida. Mtu aliyeokoka akiwa na, yani yeye mwenye akapata, akajiingiza kwenye uzoefu wa kusema na Mungu. Natumia neno kwenye uzoefu wa kuongea na Mungu, ina faida. Bwana asifiwe. Sasa somo letu la utangulizi linasema mamlaka ya neno la Mungu katika maombi. Muombaji, mtu anayeomba, mtu aliyezitenga siku saa ila seme na Bwana pamoja na mamlaka ya neno la Mungu. Katika utangulizi siku ya pili jana tuliona sababu 7 kwa nini mamlaka ya neno la Mungu inatakiwa iambatanishwe kwa muombaji. Maombi mengi yanafanyika, lakini tunataka tuombe maombi yenye mafanikio. Tunataka tuwe na maombi yenye majibu. Na maombi yenye majibu mara nyingi 100% ni yale maombi ambayo muombaji huyo ameambatanisha huo msisitizo wake na mamlaka ya nini? Ya neno la Mungu. Ameambatanisha msisitizo. Unajua maombi ni msisitizo. Kuna mambo unasisitiza. Kwa mfano nimewaambia pa mambo ya familia, tunasisitiza. Sasa sababu ya kwanza tuliona jana. Kwa nini muombaji wewe unaona ni kawaida tu, huna kitabu. Huna kitabu. Unakuja kwenye kambi kama hili, huna kitabu, Huna mahali pa kufuatilia na kuandika. Hapana, hayo ni marekebisho. Ndio maana tunatangulia kutoa utangulizi, na utangulizi ni muhimu sana. Utangulizi ndio ambao unakuweka vizuri kujua namna ya kufanya kwenye kambi, mambo ya kufanya kwenye kambi, mambo muhimu kwenye kambi, vitu muhimu ambavyo vitaleta mpenyo kwenye maombi yako. Biblia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ziko hata Biblia za watoto kabisa zipo. Kwa nini? Kwa sababu ya mamlaka ya neno la Mungu. Mamlaka. Sasa kwenye kambi kama hili ndio kabisa. Amina. Usije ukachoka. Yaani kama kuna kitabu unatakiwa usichoke kukibeba ni hii kitu. Na hasa tukiwa kwenye shughuli muhimu kama hii. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni muombaji, na pia unapoomba hayo unayoomba na unamwamini Bwana yanathibitishwa na nini? Na kitabu. Kitabu ndio kinathibitisha. Utangulizi ili uwe na maombi ya nini? Yenye matokeo. Bwana asifiwe. Na nakuhakikishia kwenye kambi hili ukifanya hivi ninavyokuambia utayaona mabadiliko makubwa sana. Na haya ndiyo makosa ya watu. Usiwe tu kwenye maombi lakini hujui mambo ya kufanya ya muhimu. Yako mambo ya kufanya ya muhimu na jambo kubwa kuliko yote ni Ni kuihusisha mamlaka ya neno la Mungu na maombi yako. Ndio maombi hayo yanakuwa na nini? Na neema. Sasa jana tuliona sababu saba. Leo jana nilisema yote saba kwa summary ya jumla. Leo nitagusa kimoja tu au na cha pili kama Bwana atatupa neema ili tupate nafasi ya kuingia kwenye maombi haya ya utangulizi. Jana tulisema sababu ya kwanza, kwa nini wewe muombaji uhusishe mamlaka ya neno la Mungu kwenye mkazo wa maombi yako. Sababu ya kwanza tulisema jana, Mungu hufanya kazi. Na unajua wewe hapo uko kwenye maombi ili kazi za Mungu zidhihirishwe kwenye maisha yako. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Kwani uko kwenye maombi? Moja kati ya kitu ambacho kimetuwezesha tuko kwenye maombi na tuna shauku ni kwa ajili ya kutaka kazi za Mungu zidhihirishwe kwenye maisha yetu. Kazi za Mungu zidhihirishwe kwenye maisha yetu. Kazi za Mungu, uweza wa Mungu udhihirishwe katika yale yaliyotushinda kwa akili zetu, katika yale tusiyoweza kuyabeba kwa ubinadamu. Kazi za Mungu zidhihirishwe katika ile vita ambayo huwezi kupigana mwenyewe. Kazi za Mungu zidhihirishwe. Ndio maana tuko hapa kwenye maombi. Sasa unaona kama hivyo ndivyo sasa ndio tumepata sababu ya kwanza ya kwamba mamlaka ya neno la Mungu katika maombi inatakiwa iambatanishwe kwa muombaji, kwa sababu Mungu hufanya kazi kwa neno lake. Ukitaka kuziona kazi za Mungu, kazi za Mungu zinafanyika ndani ya neno, zathibitika kwa neno, zadhihirika kwa neno, na si vinginevyo, si vinginevyo, yani si vingine. Ukitaka uone Mungu anatembea, kitakachomfanya atembee ni mamlaka ya neno lake. Fanya eneo lolote lile la maisha yako, fanya eneo lolote lile la mahitaji yako, fanya eneo lolote lile. Ukitaka kuona Mungu anashuka na kushangaza kazi zake, hufanya kazi kwa neno lake. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Na unaona sasa katika kitabu cha Isaya, fungua sasa, maana jana tulipita tu summary ya jumla. Leo ningetamani uone uthibitisho wa maandiko nilikwambia jana. Kwenye sababu ya kwanza sasa, andiko letu Isaya anasema hivi, Isaya 55, unaona pale ule mstari wa 11. Anasema hivi, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu. Na hapa naomba niseme kidogo, ndio maana tuko hapa. Njia zetu anasema zina ufupi, lakini njia zake zi juu sana. Sasa na siku zote muombaji anazitaka njia za Mungu zilizo juu sana zidhihirike kwenye maisha yake. Ndio maana tuko hapa. Mimi nataka njia za Mungu zilizo juu sana. Nafunga mwaka, napokea mwaka, zidhihirike. Kwa kweli nataka zidhihirike njia za Mungu zilizo juu sana, kazi za Mungu zilizo juu sana. Mungu ni mwema. Jamani, haleluya. Sasa unaona pale anasema, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu. Angalia hiyo, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure. Angalia hapo, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Kwa nini? Kwa sababu hufanya kazi kwa neno, hakuna mbadala hapo. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu, nalo litafanikiwa. Sasa wewe mwombaji unahitaji ili ufanikiwe sasa, kwa sababu yeye hufanya kazi kwa neno na neno huwa linafanikiwa. Nakwambia kweli, linafanikiwa, linafanikiwa maadamu ni neno la Bwana, limetoka katika kinywa chake, limetoka katika moyo wake, limetoka katika sauti yake kwako, anasema litafanikiwa. Kama ni mahali linatakiwa hilo neno kuponya, litaponya. Kama ni mahali linatakiwa kubariki, litabariki. Kama ni mahali linatakiwa kufungua, litafungua. Kama ni mahali linatakiwa kuleta ushindi, litaleta ushindi. Kama ni mahali linatakiwa kustawisha, litastawisha. Anasema litafanikiwa. Haijalishi pameoza kiasi gani, haijalishi.